Siku ya leo tutazungumzia sauti na silabi katika lugha ya Kiswahili. Na ndiposa tuelewe somo hili la sauti na silabi katika lugha ya Kiswahili, tunapaswa kutofautisha kati ya silabi na sauti. Tutaanza na silabi. Silabi ni nini? Wakati tunazungumzia silabi, haya ni mapigo ya sauti kwenye neno. Wakati tunazungumzia mambo na mapigo, ni sehemu ya neno inayoundwa kwa konsonanti na irabu ama irabu pekee. Kwa hivyo silabi ni mapigo katika neno. Na mapigo haya huundwa vipi? Huundwa kutokana na konsonanti na irabu au irabu pekee. Mfano ni huu. Hii ni konsonanti, tukiongeza irabu tutapata silabi ka. Tukija sehemu ya sauti, sauti nayo ni nini? Sauti ni mlio unaotokana na kutamkwa kwa neno ama silabi. Huu ni mlio unaotokana na kutamkwa kwa neno au silabi. Msamiati wa tatu ambao tunafaa kushughulikia tukirejelea sehemu ya sauti na silabi ni tamka. Wakati tunazungumzia tamka, ni hali ya kunena ama kusema. Hali ya kunena au kusema. Msamiati wa tatu ni tamko. Tamko ni nini? Tamko ni jambo linalosemwa. Hapa ni hali, tamka ni hali, na tamko ni jambo linalosemwa. Kwa hivyo sehemu hii tunapaswa kuelewa silabi, tuelewe sauti, tuelewe tamka na tuelewe tamko. Baada ya kuelewa msamiati huu, tunapaswa pia kuelewa katika lugha ya Kiswahili huwa kuna sauti 30. Kuna sauti 30 katika lugha ya Kiswahili, sauti 30. Katika sauti hizi 30 kuna konsonanti 25 na irabu. Irabu vile vile huitwa vokali, vile vile huitwa voweli, na irabu 5. Kwa hivyo konsonanti na irabu 5 ndio tunasema ni sauti 30 za Kiswahili. Na hizi sauti 30 za Kiswahili ni a, kuna ba, kuna cha, kuna da, kuna dha, kuna e, kuna fa, kuna ga, kuna ga, kuna ha, kuna i, kuna ja, kuna ka, kuna la, kuna ma, kuna na, kuna nga. Hapa nitasisitiza hii sauti tunasema ni nga, Kwa sababu ina alama ya ritifaa. Alama hii ya ritifaa inaifanya sauti hii inakuwa sauti ya king'ong'o. Kwa mfano tukisema neno ng'ang'ana, neno ni ng'a. Hii ni sauti ya king'ong'o. Kuna nya, kuna o, kuna pa, kuna ra, kuna sa, kuna sha, kuna ta, kuna tha, kuna u, kuna va, kuna wa, kuna ya na kuna za. Hizi ndio sauti 30 katika lugha ya Kiswahili. Lakini sasa irabu ni gani? Sehemu ya irabu ni sehemu ambayo mlisoma mkiwa darasa la chekechea, ambapo tulisema irabu tano, kuna a, kuna e, kuna o, alafu kuna u. Irabu ni tano: a, e, i, o na u. 1, 2, 3, 4, 5. Kuna jambo la msingi ambalo ninahitaji kusisitiza tukirejelea sehemu hii ya sauti 30 katika lugha ya Kiswahili. Wanafunzi mpate kuelewa kuwa katika lugha ya Kiswahili, hakuna herufi hii, hakuna herufi hii, hakuna herufi hii na hakuna herufi hii. Kwa hivyo hizi herufi tatu katika lugha ya Kiswahili hazipo. Mtilie maanani, katika lugha ya Kiswahili hakuna herufi hizi tatu. Baada ya kuelewa sehemu hii, tutazungumzia mambo na sauti saba changamano. Sauti saba changamano. Sauti saba changamano. Wakati tunazungumzia mambo na sauti saba changamano, ni lazima tuelewe msamiati huu changamano una maana gani? Neno changamano lina maana ya kuleta pamoja, kuwa na ushirikiano. Kwa hivyo kuna zile herufi ambazo haziwezi zikajisimamia na kutamkwa kibinafsi, ni lazima zitamkwe kwa kuleta pamoja, na ndiposa tunasema ni sauti saba changamano. Na sauti saba changamano katika lugha ya Kiswahili ni hizi: kuna hii sauti, kuna sauti hii, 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 kuna sauti hii. Tukihesabu kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi sauti katika lugha ya Kiswahili huitwa sauti changamano. Kwa sababu gani? Ukiangalia hapa ni mbili, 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 lakini zinatamkwa kama sauti moja. Kwa hivyo usije ukachanganyikiwa ukasema kuna sauti mbili hapa. La hasha! Hii ni sauti moja, hii ni sauti moja, hii ni sauti moja, hii ni sauti moja. Nitasisitiza sehemu hii wakati tunazungumzia mambo na kuchanganua neno tukirejelea sauti na silabi, na ndiposa nitaangalia sehemu. Kwa mfano, niwape mfano tukirejelea mambo na silabi na sauti katika neno. Kwa mfano ghadhabika. Hili neno tukirejelea mambo na silabi, na tumesema silabi ni mapigo. Kwa hivyo pigo la kwanza hapa tutapata ni ga, hili ni la kwanza. Pigo la pili tutapata ni dha, hili ni la pili. Pigo la tatu bi, la nne ka. Kwa hivyo tutapata hili neno Lina silabi nne. Na tukija katika sehemu ya sasa sauti, sehemu ya sauti, tukirejelea hili neno ghadhabika, tutapata sauti ya kwanza ni ga, ya pili kuna a, ya tatu kuna dha, ya sauti ya nne kuna a, ya tano kuna bu, kuna i, kuna ka na kuna a. Tukihesabu tutapata kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba na nane. Kwa hivyo sauti ni nane na silabi ni nne. Kwa hivyo ndiposa ninasisitiza sehemu hii kuwa hii ni sauti moja, na ndiposa tunapata kuna sauti nane katika neno ghadhabika. Mfano wa pili nitawapa nikirejelea neno chakula. Neno chakula. Chakula. Tukirejelea neno chakula sehemu ya silabi, pigo la kwanza tutapata kuna cha. Pigo la pili ku. Pigo la tatu ni la. Kwa hivyo ni moja, mbili, tatu. Hizi ni silabi tatu. Silabi ni tatu. Tukija sehemu ya sauti, neno chakula utapata sauti ya kwanza ni cha, ya pili ni a, ya tatu ni ka, ya nne ni kuna u, ya tano kuna la, alafu ya sita kuna a. Kwa hivyo kuna sauti ngapi? Kama ni sauti, sauti ni sita. Moja, mbili, tatu, nne, tano na sita. Kwa hivyo wanafunzi, hili somo linatusaidia hasa katika sehemu ya matamshi na katika sehemu ya kuhesabu silabi katika neno na sauti katika neno. Kufikia pale, ninawaomba muendelee kufanya mazoezi kemkem kurejelea mambo na sauti na silabi. Na sehemu hii tutaiendeleza kwa kipindi kijacho ambacho tutashughulikia sehemu ya sauti guna na sauti siguna. Asanteni.